Nadhani wachezaji wetu tukiamua mechi tunakuwa tunapata matokeo mazuri, na kwa hiyo tunaongea kuhusu hilo, kila mtu ajitoe kwa uwezo wake, nadhani tutarudi na ushindi.
Morali ikoje kama nyinyi mkiwa kama wachezaji kuelekea katika mchezo huu?
Ni fainali, fainali haihitaji kupushi mchezaji au kupushi mtu yoyote, sababu ni mechi ambayo inaangaliwa na watu wengi Afrika nzima, na kila mchezaji anawaza afanye vizuri. Kwa hiyo mentality tuko vizuri ndio kwenda kumaliza mechi.
Utaenda kutetema Mayele kule, utaenda kutetema?
Fiston,
Inshallah.
Moja ya strengths za timu inapokuwa anacheza nyumbani ni mashabiki wake. Mashabiki wa timu ya USM Alger wanatajwa kuwa ni mashabiki ambao wana morali sana. Inawapa pressure kwa namna yoyote ile kuelekea mchezo huo?
Hata washabiki wetu walikuwa wanatupush. Nadhani tangu niko Tanzania mechi ambayo nilicheza na watu wengi uwanjani ilikuwa mechi ya juzi. Tukiondoa mechi ya Mwananchi, la mechi ya juzi ilikuwa na watu wengi na walitusapoti. Nadhani kule kwao tushawahi kucheza viwanja ambavyo vimejaa na watu wengi, na wao ndio watakuwa na pressure kwa sababu watatakiwa wacheze vizuri, waprove washabiki wao. Sasa sisi hatuna kitu ambacho tunaweza kupoteza. Sisi tunaenda kutafuta matokeo.
Wananchi wanaamini hatma ya mchezo huo pia ina asilimia kadhaa kwenye miguu yako. Unawaambiaje?
Mimi nawaambia watu support, watuombee Mungu, nadhani matokeo yatakuwa mazuri.
Shukrani.
Asante.
Na kionaje na kinaongeza kitu gani kwako?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu na pia nimshukuru alonipatia hii zawadi. Kwa upande wangu amenitia morali, kitu kama hicho.
Wito wako sasa kwa yeye hapa, na umesikia ahadi nyingine ambayo ameitoa katika hapo mahojiano, amesema katika mchezo mwingine ataongeza dau hizi alizotoa.
Ndo kama sisi, kama mimi mchezaji pia kwa nafasi yangu nitajitahidi nikipata nafasi nitoe pass tena ili nipate hii zawadi.
Kwa hiyo huo mzigo ambao umeupata utaenda kugawana na wachezaji wenzako au ni kwa ajili yako?
Nitagawana na wenzangu, siwezi kuchukua peke yangu sababu nipo na wenzangu.
Matumaini yakoje kuelekea katika mchezo wa pili?
Matumaini bado hajakata kwa sababu huu ni mchezo wa mpira, mchezo wa mpira ni kwenda kupambana, kwa hiyo tunaenda kupambana.
Kwa hali ilivyo, mnakwenda kucheza away, kuna pressure yoyote? Mashabiki wao ndio watakuwa wengi zaidi kuliko sisi kwa namna ambavyo walikuwa wanasupport katika uwanja wa Mkapa.
Sidhani kama mashabiki watakuwa watatufanya sisi tucheze mpira. Sidhani. Watuombee dua tu kwa wingi.
Sasa kamwe.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Sio hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda. Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.